Crazy Rocket now available on PMBet.
Aggy Simba, mambo vipi dada?
Poa, mambo vipi?
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Naona jasho jingi.
Burudani.
Ni furaha tu ya ushindi au kuna kingine?
Tulishapita. Kwa hiyo tulikuwa tunakamilisha tu. Kwa hiyo kazi ya ukamilishaji imekamilika na tunafurahi.
Leo mlikuwa mnakamilisha ratiba tu.
Tumeshinda. Yes, unajua ukicheza mashindano haya hatua ya makundi, mechi zako zote za nyumbani unashinda, unaenda ugenini unapata point. Wewe ni mtu wa muhimu sana, na mwaka huu Simba inafika mbali kutokana na hiki ambacho kimetokea msimu na ambacho hakijawahi kutokea. Simba inashinda mechi zote za nyumbani, ugenini inapata ushindi na inapata draw.
Sawa sawa, pengine umetazama mpira hapa, Simba ilifanikiwa wapi?
Tuna wachezaji bora, tuna mwalimu bora na timu yetu inacheza vizuri. Na ukiangalia always Benjamin Mkapa unaambiwa hatoki mtu, na ndicho ambacho kimetokea. Hatukuwepo uwanjani, tuko huku Mwembe Yanga, wachezaji wamecheza pigo, lakini mioyo yao imeunganika na mioyo yetu. Kikubwa wamepambana, fighting spirit ya wachezaji. Nini ambacho sisi Simba tunataka? Tumekosa furaha kwa misimu kadhaa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wachezaji wetu wamekiona na ndicho ambacho wamekifanya. Kwa hiyo ubora wa kikosi na usajili mzuri ndio umefanya leo sisi tuko hapa tulipo.
Simba walisema kwamba wapo kwenye kujenga timu, lakini ndio Simba ambayo inaongoza ligi kwenye ligi kuu ya NBC, lakini ndio Simba hiyo hiyo inaongoza ligi, inaongoza kundi kwenye michuano ya kimataifa na imefanikiwa kufuzu robo finali. Hapo unaweza kuzungumza vipi?
Sisi hatutaki pressure na sisi hatushindani na mtu yoyote. Ndio kwanza tupo asilimia 65 ya kujenga asilimia 65 ya kujenga timu.
65 Licha ya mafanikio yote haya,
Sisi tunachokifanya tunajenga timu yetu. Kwa hiyo hatutaki pressure na mtu. Tukiwa juu ndio ujue kwamba asilimia 65 imetuweka pale juu. Tukifika asilimia 100 sijui tutakuwa wapi. Tuko kileleni kwenye makundi, tupo kileleni kwenye ligi kuu ya Tanzania. Na sisi hatuna pressure, na tangu tunaanza msimu tulisema hatutaki pressure na hatutengenezi pressure kwa timu yetu. Tunachojua ni kwamba tulikuwa tuna kikosi kipya, karibia asilimia 90 ya kikosi chetu ni kipya. Na tunachokiona sasa hivi ndicho ambacho sisi tumekitarajia watakifanya. Na mwalimu anakwambia bado hazijatimia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunajenga timu na timu yetu ni bora, ndio maana tuko hapa ambako tupo sasa hivi.
unawaambiaje sasa wale waliokuwa wanasema kwamba Simba ndiye atakuwa timu ya kwanza kutoka ikiwa na alama nyingi zaidi?
Unajua usiyemdhania ndiye anayekuwa siku zote. Yule unayemdharau ndiye anayekuwa. Kuna timu moja walisema watabaki wao peke yao, lakini wote wametoka. Zilikuwepo timu 6 Tanzania bara na Tanzania visiwani, lakini leo amebaki Giant ni mmoja tu Tanzania. Giant ni mmoja East and Central Africa, Simba Sports Club. Hakuna mwingine zaidi ya Simba. Hakuna mwingine zaidi ya Simba. Ndio maana leo tumebaki peke yetu kwenye mashindano haya. Na tunasema ni kwamba waliongea sana, wakasema sana, lakini sisi tunawaambia hivi, gusa achia rudi ligi kuu. Hicho ndo tuna gusa achia rudi ligi kuu pale pale, na tuko wote pamoja pale, tutaenda kupambania pale pale.
KMC mko wote,
Na sisi tunachowaambia ni kwamba hatuna pressure na hatujengi pressure. Tunachotaka sisi ni kufanya vizuri kwenye mechi zetu zote. Elewa neno kufanya vizuri kwenye mechi zetu zote. Tunataka tufanye vizuri, lakini sisi wana Simba tunasema hatuna pressure na tunajenga timu yetu.
Ni kweli unapaswa kuiga kwa Simba?
Wanapaswa kuiga kwa sababu ndio klabu bora namba 7 Afrika. Kuna klabu nyingine namba 7 Afrika Mashariki na Kati, ni Simba Sports peke yake.
Na tano walikuwa wanaitaka nafasi ya tano.
Kwa hiyo lazima hawezi kuipata kwa sababu wakati Simba inapambana hatua ya makundi inarudi nyuma, walikuwa wanaongea sana. Simba inapambana robo finali, wametuita mwaka robo. Sasa leo tunasema yako wapi? Mbona wao wameshindwa kufika hiyo robo? Hata kwa mara ya pili wameshindwa. Tunachosema sisi ni kwamba mashindano haya sio kwa kila timu, mashindano haya ni kwa timu kadhaa. Na kingine ninachotaka kusema, mashabiki wa Simba tumefungiwa kuingia uwanjani.
Ndio. Ndio.
Wewe ulishawahi kusikia mashabiki wa timu ndogo wanafungiwa? Mashabiki wa timu kubwa ndio wanaofungiwa, na timu kubwa mashabiki wanalipa deni lao wenyewe na hawana pressure. Wamejaa hapa mashabiki 60,000 wamejaa hapa leo.
60,000.
60,000 ya Benjamin Mkapa leo imejaa hapa Mwembe Yanga. Ndio ujue hii ni Simba Sports Club na hakuna klabu kama Simba, na hawawezi waambie wangechanga hiyo pesa wao, kama wanaweza kuchanga hata milioni 10 wasingepata.
Shukrani sana Aggy.
Asante sana.